الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول الشيخ محمد عمر بازمول حفظه الله تعالى: خامسا، مروا أولادكم بالصلاة لسبع, waamrisheni watoto wenu kuswali kwa umri wa miaka 7. Sheikh akielezea umuhimu wa ibada hii ya sala. An Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam muru awladakum bis-salati wa hum abna'u 7 sinin, waamrisheni watoto wenu sala na hali wao ni watoto wa miaka 7. Wadribuhum alaiha, na wachapeni watoto hao wakiwacha sala. Wa hum abna'u ashrin, na hali wao ni watoto wa miaka 10. Wafarriqu bainahum fil madaji, na wafarikisheni baina yao katika mahali pa kulala. Muru auladakum bisalah wa hum abna'u 7 sinin, waamrisheni watoto wenu sala na hali wao ni watoto wa miaka 7. Wadribuhum alaiha, wachapeni watoto hao kwa kuwacha sala. Wa hum abna'u ashrin, na hali wao ni watoto wa miaka 10. Wafarriqu bainahum fil madaji, wafarikisheni katika sehemu za kulala. An Abdil Malik ibn Rabi' ibn Sabra an abihi an jaddihi qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam allimu as-sabiyya as-salata ibna 7 sinin wadribuhu alayha ibna ashrin, mfundisheni mtoto kuswali mtoto wa miaka 7. Allimu as-sabiyya as-salata ibna 7 sinin, mfundisheni mtoto sala mtoto wa miaka 7. Wadribuhu alaiha, na mchapeni mtoto huyo kwa kuacha sala, ibna ashrin, ikiwa ni mtoto wa miaka 10. Hizi ni amri za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na amri za Mtume ni sawa na amri za Allah. Kwa ni amri hii kwa wazazi ni kwamba wasipotekeleza amri hizi wanapata madhambi, sababu ni amri, wal amru yaqtadhi alwujub. Kwa ni amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wazazi wawaamrishe watoto wao sala wakiwa na miaka 7, halafu wawachape wakiwacha sala wakiwa ni watoto wa miaka 10, halafu wafarikishe baina yao katika sehemu za kulala. Kwa hizi ni amri wanaelekezewa wazazi amri hizi kwamba ni lazima waamrishe watoto wao, wawafundishe watoto wao wakiwa na miaka 7, wawafundishe kuswali, sababu huu ndio umri wa tamyiz, umri wa mtoto kupambanua hili ni lizuri, hili ni baya, unaanzia miaka 7, ndio umru tamyiz, ambapo udhu wake unasihi, sala yake inasihi kuanzia miaka 7. Kwa lazima wafundishwe watoto na waamrishwe kuswali. Lakini utaona hapa ni watoto watano tu sita waliokuja hapa msikitini, watoto wengine wote wamewachwa walale mpaka siku za skuli ndio watoto wanaamshwa saa 10. Skuli zikifunguliwa watoto wataamshwa saa 10 za usiku, wameingia kwenye mabasi huku wamelala wasinzia, wapelekwa skuli 11, wewe waja msikitini, watoto wapelekwa skuli. Lakini sala sasa hivi kuna livu, skuli hawendi, watoto hawaamshwi, wanaoamshwa ni hao watatu, wanne, watano wa basi. Ni madhambi kwa wazazi, ni wadhambi kwa wazazi, sababu ni lazima kutekeleza amri hizi za Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Lakini sisi wazazi tunafanya uzembe, waachia watoto wetu wanalala, hatutekelezi amri hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. قال الترمذي المتوفى سنة 79 بعد 200 من الهجرة رحمه الله: وعليه العمل عند بعض أهل العلم. Najua hilo ndio kuna utekelezaji wa baadhi ya ahli ilmi. Wa bihi yaqulu Ahmadu wa Ishaqu, na kwa hili anasema pia Imamu Ahmad na Ishaq. Waqala, wanasema ma taraka alghulamu ba'da al-ashri min as-salah Fa innahu yu'idu, mtoto alivyoacha, akiacha sala baada ya miaka 10, akiwacha sala, fa innahu yu'idu, mtoto huyu itabidi arudie sala hizo. Ma taraka alghulamu ba'da al-ashri min as-salah fa innahu yu'idu, mtoto aliye miaka 10 akiwacha sala, fa innahu yu'idu, sala hiyo lazima airudie, aisali hiyo sala aliyoiwacha. Qala Ibn Hazm almutawaffa sanata 56 ba'da 400 hijriya rahimahullah, yustahabbu idha balagha as-sabiyyu 7 sinin an yudarraba alaiha, ni sunna mtoto akifika miaka 7 afanyiwe mazoezi ya sala. Fa idha balagha 10 sinin, akifikia miaka 10, udiba alaiha, atapewa adabu na kutiwa adabu akiwacha sala. Ikifika miaka 7 huyu anatakiwa afundishwe sala, apewe mazoezi ya kwenda msikitini kusali jamaa. Akifika miaka 10 hafanyi hivyo, haendi msikitini kusali, atapewa adabu, achapwe. Lakini wazazi kwa kweli tuna taksiri nyingi, tuna taksiri nyingi kwa watoto wetu. Na mtoto umleavyo, Waswahili wasema ndivyo akuavyo. Mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Wewe ukimwacha alale ndio hivyo hivyo. Ikifika miaka 20 30 humwezi tena mtoto huyo. Utakiwa umwamrishe. Sasa hivi mtoto anasikiliza, mtoto anatii amri za mzazi akiwa mdogo, lakini akishakuwa mkubwa mzazi hawezi tena kumwamrisha mtoto. Jitoto limekuwa jirefu zaidi yako, mimi mfupi, jitoto jirefu, utamwamrisha huyo akuangalia hivi nini nini? Kwa hiyo mtoto ukimwamrisha mdogo anafuata amri za wazazi, lakini tukiwaachia mpaka wakuwa wakubwa hawataweza kuswali wala hawatajua. Kama hujamfundisha mtoto kuswali mdogo, hatajua huyu anasoma mpaka form 4 hajui kuswali, anapelekwa ma university huko hajui kuswali. Wapo wao wengi wapo, lakini ni uzembe wetu sisi wazazi kwa kweli, ni uzembe wetu sisi wazazi kuwaachia watoto huru kiasi hicho, kuanzia mdogo mpaka mkubwa, huwezi tena kumwamrisha. Wanasema Waswahili, samaki anakunjwa akiwa mbichi, akisha kauka humwezi tena kumkunja. Ndiyo mtoto. Sadisan, sifatu salati nabii sallallahu alaihi wasallam, namna ya sala ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qala hafidhahullah, asuqu mujmala sifati salati nabii sallallahu alaihi wasallam kama jaat fi hadithi Abi Humaidin as-Sa'idi radhiyallahu anhu. Sasa hivi naelezea jumla ya namna ya sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja katika hadithi ya Abi Humaidin as-Sa'idi radhiyallahu anhu, wa kama jaat fi hadithi musii salah alladhi allamahu ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam kaifa yusalli salata, pia kama ilivyokuja katika hadithi ya yule mwenye kuharibu sala ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfundisha namna ya kusali. Qala an Muhammad ibn Amr ibn al-As an Muhammad ibn Amr ibn Ata annahu kana jalisan ma'a nafarin min ashabi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fadhakarna salata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Imepokewa na Muhammad ibn Amr ibn Ata radhiyallahu anhu ni kwamba alikuwa amekaa pamoja na kundi la masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, fadhakarna salata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, tukawa tunataja sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiswali. Faqala Abu Humaidin as-Sa'idi, akasema Abu Humaidin as-Sa'idi radhiyallahu anhu, ana kuntu ahfadhakum li salati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mimi nilikuwa ndiye niliyehifadhi zaidi kuliko nyinyi sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi nimehifadhi sana sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko nyinyi. Raaituhu idha kabbara jaala yadayhi hidhaa mankibaihi, nilimuona Mtume akileta takbiratul ihram hujalia mikono yake mkabala wa mabega yake.
Hidhaa mankibaihi, raaituhu idha kabbara jaala yadaihi hidhaa mankibaihi, nilimwona akileta takbiratul ihram hujalia mikono yake mkabala wa mabega yake. Wa idha rakaa, na akirukuu, amkana yadaihi min rukbataihi thumma hasara dhahrahu, akirukuu humakinisha mikono yake katika magoti yake. Wa idha rakaa amkana yadaihi min rukbatihi, Mtume akirukuu humakinisha mikono yake katika magoti yake. Thumma hasara dhahrahu, kisha huinamisha mgongo wake katika kurukuu, humakinisha mikono katika magoti kama kwamba ameyashika na kuyavaa yale magoti katika mikono yake, sio kama tunavyofanya, mtu afanya ashika magoti ashika hivi, eh? Sisi wengi tuwafanya hivyo, lakini Mtume ilikuwa akimakinisha mikono yake kama anaivalisha magoti mikono, ndio tamkini. Thumma hasara dhahrahu, kisha huinamisha mgongo wake. Hiyo ni rukuu. Na mgongo ukiinamishwa unakuwa sawa sawa na shingo, mgongo ule unakuwa sawa sawa na shingo, kichwa hakiinui wala hakiinamishi. Wa idha rakaa amkana yadayhi min rukbatayhi thumma hasara dhahrahu. Fa idha rafaa ra'sahu, akiinua kichwa chake, istawa hatta yauda kullu faqarin makanahu, akiinua kichwa chake ile samia Allahu liman hamida huwa sawa, huwa sawa mpaka kirudi kila mfupa urudi mahali pake, kila kiungo kirudi mahali pake. Anastawi hivi kusimama sawa mpaka kila kiungo kirudi mahali pake, si kwamba anainama inama ili ende kusujudu. Baada ya kuinuka analingana sawa hivi, kila kiungo kirudi mahali pake na kutulizana pale, rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi, pale katika i'tidal. Fa idha sajada wadaa yadayhi ghaira muftarishin wala qabidhihima, akisujudu huweka mikono yake bila kuitandika. Fa idha sajada, akisujudu, wadaa yadayhi ghaira muftarishin, anaweka mikono yake, yani vitanga vyake, bila kuitandika mikono wakati wa kusujudu. Hakadha, hii ndio kutandika mikono. Mtume hafanyi hivi, vitanga tu ndio vinakuwa chini, kote kunakuwa juu. Sujud ghaira muftarishin, bila kutandika mikono yake, wala qabidhihima, wala kuikunja mikono yake, haikunji mikono ha? Haikunji mikono. Wastaqbala bi atrafi asabi'i rijlaihi alqibla, na huelekeza ncha za vidole vya miguu yake huvielekeza qibla. Wastaqbala bi atrafi asabi'i rijlaihi alqibla, na huelekeza ncha za vidole vya miguu yake qibla. Vidole vya miguu vinaelekezwa qibla, ni hivi, havikunji, anavielekeza qibla vidole vya miguu, sawa eh? Vidole vya miguu vinaelekezwa qibla. Wakati gani huu? Ni wa kusujudu. Hafanyi hivi akavikunja vidole vya miguu, wala vidole vya mikono havikunji. Fa idha jalasa fi rak'ataini jalasa ala rijlihi al-yusra wa nasaba al-yumna, akikaa katika raka mbili hukalia mguu wake wa kushoto. Rakaa mbili, iwe ni sala ina rakaa mbili kama hii salatul fajri au sala ya sunna au sala yenye rakaa nne. Akishakaa katika rakaa mbili, jalasa ala rijlihi al-yusra wa nasaba al-ukhra, huukalia mguu wake wa kushoto na kuinua mguu wake wa kulia. Iftirash, kikao cha iftirash, si inajulikana hii kikao cha iftirash. Hii ni kila rakaa mbili, kila rakaa mbili, iwe ni swala ina rakaa mbili au ina rakaa nne. Akikaa katika rakaa ile ya pili ile, anakalia mguu wake wa kushoto kwa ajili ya tashahudi ya kwanza na kuinua mguu wa kulia. Wa idha jalasa fi rak'ati al-akhira, akikaa katika rakaa ya mwisho, Qaddama rijlahu al-yusra wa nasaba al-ukhra wa qa'ada ala maq'adatihi. Akikaa katika rakaa ya mwisho ile, ima ni salatul maghrib rakaa ya tatu ya mwisho, au katika sala yenye rakaa nne, rakaa ya mwisho, tashahudi ya mwisho, hutanguliza mguu wake wa kushoto na huutoa ule wa mwingine, wa nasaba al-ukhra, na huinua mwingine, wa qaada ala maq'adatihi, na hukalia makalio yake. Tawarruk, jilsa ile ya tawarruk hii ya tashahudi ya mwisho. Hadha siyaqu al-Bukhari, huu ni mpangilio wa Imamu al-Bukhari fi sahihihi, amepangilia hivyo. Wa awradahu Abu Dauda bisiyaqin atamma, ameileta hiyo hadithi ya Abu Daud kwa mpangilio kamilifu zaidi, wa riwayati mutaaddida, na mapokezi mengi. Asuquha mujmi'an laha, nataja sasa riwaya hizo kwa kuzikusanya. An Muhammad ibn Umar ibn Ata qala sami'tu Aba Humaidin as-Sa'idi fi ashratin min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam minhum Abu Qatada. Nilimsikia Abu Humaidin as-Sa'idi pamoja na masahaba 10 wa Mtume wa Allah sallam, katika wao ni Abu Qatada. Qala Abu Humaid, ana a'lamukum bi salati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mimi najua zaidi kuliko nyinyi sala ya Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Qalu falima, masahaba wakauliza kwa nini? Fawallahi ma kunta biaktharina lahu tabaan wala aqdamina lahu suhba. Wanamwambia Abu Humaid, twaapa kwa Allah, hukuwa wewe ni mwingi wetu kwa kumfuata Mtume, wala hukuwa wewe umetutangulia kwa usahaba. Qala bala. Abu Humaid anajibu kwa nini? Qalu fa'rid, hebu tuoneshe hiyo sala ya Mtume sallam, kama wewe ndio unajua sana sala ya Mtume, fa'rid, hatuoneshe. Qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha qama ila salah yarfa'u yadayhi hatta yuhadhiya bihima mankibaihi, alikuwa Mtume wa Allah sallam akisimama kwa ajili ya sala huinua mikono yake mpaka kuikabilisha na mabega yake. Sawa eh? Thumma yukabbir, kisha huleta takbir, hatta yaqirra kullu adhmin min mawdhi'ihi mu'tadilan, mpaka utulizane kila mfupa mahali pake, hali ya kukaa i'tidal. Thumma yukabbiru, kisha analeta takbir, hatta yaqirra kullu adhmin fi mawdhi'ihi mu'tadila, mpaka utulizane kila mfupa mahali pake, hali ya kukaa i'tidal sawa sawa. Thumma yaqra'u, kisha ndio anasoma. Thumma yukabbiru, baada ya kusoma rukuu, kisha analeta takbir ya rukuu. Fayarfa'u yadayhi hatta yuhadhiya bihima mankibaihi, huinua mikono yake tena mpaka ikabiliane na mabega yake wakati wa kwenda katika rukuu. Pia anainua mikono kwa ajili ya rukuu, hatta yuhadhiya bihima mankibaihi. Thumma yarka'u, kisha ana rukuu. Wa yadha'u rahataihi ala rukbataihi, anaweka vitanga vyake juu ya magoti yake rukuu. Wa fi riwaya inda Abi Daud wa qala fa idha raka'a amkana kaffaihi min rukbataihi, akirukuu humakinisha vitanga vyake katika magoti yake. Wa farraja baina asabi'i, na hutanua hufarikisha baina ya vidole vyake katika rukuu. Hii vitanga vinapokuwa katika magoti, vidole vinakuwa hakadha mufarraqa, sio hivi, sio kushika magoti na vidole vimeshikana hivi, inakuwa vidole vimeachana. Katika sujud ndio vidole vimekuwa vimekusanywa wakati wa sujud, lakini katika rukuu vidole vinakuwa mufarraqa. Thumma hasara dhahrahu, kisha huinamisha mgongo wake. Ghaira muqni'in ra'sahu, bila kuinamisha kichwa chake. Wala safihin bikhaddihi, wala kupondoa uso wake. Ile kuinama, kuinama ndiyo hasara dhahrahu. Kuna ndugu zetu wengine wakirukuu ni kiasi cha hii mikono kushika kwenye magoti tu bila kuinama, inawezekana hivyo.
Haiwezekani. Kuna watu wanainama kidogo tu, hii mikono kiasi cha kushika kwenye magoti, lakini yeye mwenyewe mgongo uko juu, hajauinamisha. Unanielewa? Sijui sasa ni kusudi au ni vipi. Kuna mmoja nilimuuliza, anambia siwezi. Kijana tu mdogo, kijana mdogo tu, labda miaka 25, 27. Naambia mbona wewe huinami, washika tu magoti? Sasa mimi siwezi. Huwezi, una nini wewe? Una maradhi gani wewe kijana mzima wasema huwezi kuinama? Ghaira muqni'in ra'sahu, bila kuinamisha kichwa chake. Ni kwamba kichwa kinakuwa amekinyosha, anaangalia mahalu sujud. Mtu huangalii katika miguu yako unaporukuu, unaangalia mahali pa kusujudu. Ukiangalia miguu ndio kichwa itabidi ukiinamishe chini. Mtume hakufanya hivyo, alikuwa akiangalia mahali pa kusujudu, ndio itakuwa mgongo na shingo uko sawa sawa. Katika vitabu vingine imeelezwa mtu kama ataweka glasi ya maji katika mgongo haianguki, ile kuinama ile rukuu, kama atawekwa glasi ya maji haianguki kwa vile mgongo uko sawa sawa. Lakini usipoinama si glasi ya maji itaanguka. Thumma yaqra'u, kisha anasoma. Thumma yukabbiru fayarfa'u yadayhi hatta yuhadhiya bihima mankibaihi, anasoma zile tasbih, kisha analeta Allahu akbar ya kuinuka, anainua mikono yake tena mpaka ikabiliane na mabega yake. Thumma yarka'u wa yadhau rahatayhi ala rukbatayhi. Wa fi riwayatin inda Abi Daud wa qala fa idha raka'a amkana kaffayhi min rukbatayhi wa farraja baina asabihi, hutanua vidole vyake. Thumma hasara dhahrahu, kisha huinamisha mgongo wake. Ghaira muqni'in ra'sahu, bila kuinamisha kichwa chake. Wala safihin bikhaddihi, wala kufanya maili, yani uso wake kuufanya hivi, hiki kikaelekea chini wakati wa rukuu. Wakati wa rukuu hufanyi hivi, unaangalia hivi mahali pa kusujudu, ndio wala safihin bikhaddihi. Thumma ya'tadilu, kisha anasimama sawa. Fala yasubbu ra'sahu wala yuqni'u, hainui kichwa chake wala hakiinamishi, hainui kichwa chake wala hakiinamishi. Thumma yarfa'u ra'sahu, kisha anainua kichwa chake. Wayaqulu, fayaqulu samia Allahu liman hamidah, Allah amezikubali dua za mwenye kumsifu. Thumma yarfa'u yadayhi, kisha anainua mikono yake. Hatta yuhadhiya bihima mankibaihi mu'tadila, mpaka ikabiliana na mabega yake, hali ya kukaa sawa, hali ya kusimama sawa sawa. Thumma yaqul Allahu akbar, thumma yahwi ila al-ardi. Hii ni kwenye kusujudu. Kisha anasema Allahu akbar, thumma yahwi ila al-ardi, kisha anashuka katika ardhi. Fayujafi yadaihi an jambaihi, huweka mbali mikono yake na mbavu zake wakati wa kusujudu, huweka mbali mikono yake na mbavu zake, hashikanishi. Thumma yarfau ra'sahu, kisha anainua kichwa chake. Wayathni rijlahu lyusra, na anaupindisha mguu wake wa kushoto. Fayaqudu alaiha, anaukalia mguu wa kushoto. Wayaftahu asabia rijlaihi, anafungua vidole vya miguu yake. Idha sajada, akisujudu, vidole havikunjwi, vya miguu havikunjwi, vinainuliwa na kuelekezwa kibla. Ndio wayaftahu asabia rijlaihi idha sajada. Wayasjudu, na anasujudu. Wa fi riwayatin inda Abi Dauda nahwa hadha qal fa idha sajada wadaa yadaihi ghaira muftarish, akisujudu huweka mikono yake bila kuitandika chini, wala qabidhihima, wala kuikunja. Wastaqbala bi atrafi asabihi alqibla, anaelekeza ncha za vidole vyake vya miguu kuvielekeza qibla. Wa fi riwaya inda Abi Daud qala wa idha sajada farraja baina fakhidhaihi ghaira hamilin batnahu ala shay'in min fakhidhaihi, akisujudu hufarikisha baina ya mapaja yake bila kuyakusanya na tumbo lake. Ala shay'in min fakhidhaihi, Bila kukusanya na tumbo lake na kitu chochote katika mapaja yake, mapaja yasishikane na tumbo lake. Ndio ghaira hamilin batnahu ala shay'in min fakhidhihi, tumbo lisishike mapaja. Akajikusanya mpaka ikawa tumbo lake limeshika mapaja, asifanye hivyo katika sujudu. Wa fi riwayatin inda Abi Dauda qala fihi thumma rafa'a ra'sahu, yani min arrukuu, kisha Mtume akainua kichwa chake kutoka katika rukuu, faqala samia Allahu liman hamida allahumma rabbana lakal hamdu, wa rafa'a yadayhi, pia akainua mikono yake katika kuinuka kutoka katika rukuu, samia Allahu liman hamida, pia vile vile anainua mikono yake mkabala wa mabega yake. Thumma qala Allahu akbar fasajada, kisha anasujudu. Fantasaba ala kaffaihi wa rukbataihi wa suduri qadamaihi wa huwa sajidun, anainua vitanga vyake na magoti yake, anashikanisha vitanga vyake anaviinua na magoti yake na ncha za vidole vyake, miguu yake, wa huwa sajid, na huku amesujudu. Thumma kabbara, kisha husema Allahu akbar. Fajalasa, na kukaa. Fatawarraka, na hukaa kile kikao cha tawarruk, kile cha kukalia makalio ya upande wa kushoto. Wanasaba qadamahu al-ukhra, na huinua mguu wake huu mwingine, mguu mmoja anaweka chini wa kushoto, anakalia makalio ya upande wa kushoto na kuinua mguu wa kulia. Thumma kabbara, kisha huleta takbira. Fasajada, na husujudu. Thumma kabbara faqama walam yatawarrak, kisha huleta takbira na kusimama na bila kukaa kikao hicho cha tawarruk. Wa fi riwayatin inda Abi Daud qala fa idha qa'ada fi rak'atayn qa'ada ala batni qadamihi al-yusra wa nasaba al-yumna. Maelezo haya haya fi riwaya nyingine ya Abi Daud, akikaa katika rakaa mbili hukalia batni qadamihi al-yusra, ndani ya mguu wake wa kushoto, wa nasaba al-yumna, na husimamisha mwingine, kikao cha iftirash. Fa idha kana fi rabia, ikiwa ni katika rakaa ya nne, akiwa katika rakaa ya nne, kikao kile cha tashahudi ya mwisho, afla biwarikihi al-yusra ila al-ardhi, hushikanisha kwa makalio yake ya upande wa kushoto, hushikanisha na ardhi. Wa akhraja qadamaihi min nahiyatin wahida, hutoa miguu yake kwa upande mmoja, mguu wa kushoto ile qadam hutoa upande wa kulia, na mguu wa kulia uko upande wake. Hii ni kikao kile cha tawarruk cha tashahudi ya mwisho. Thumma yasnau fil ukhra mithla dhalik, kisha anafanya katika rakaa nyingine kama hivyo. Thumma idha qama min arrakataini, kisha akisimama katika rakaa mbili, kabbara, huleta takbira, wa rafaa yadaihi hatta yuhadhiya bihima mankibaihi, huinua mikono yake mpaka ikabiliana na mabega yake, kama kabbara inda iftitahi sala, kama alivyoleta takbira mwanzo wa sala, ile kuinua mpaka kwenye mabega yake. Wa fi riwayatin inda Abi Daud qala thumma jalasa baina rak'ataini, kisha Mtume akakaa baada ya rakaa mbili, hatta idha huwa arada an yanhadha lilqiyam qama bitakbira, kisha wakati anapotaka kuinuka kwa ajili ya kusimama, qama bitakbira, husimama pamoja na kusema Allahu akbar. Hii ni kwenda kwenye rakaa ya tatu. Thumma rakaa rak'ataini al-ukhrayaini, kisha hurukuu rakaa zile mbili nyingine. Walam yadhkuri tawarruka fi tashahud. Riwaya hii, mapokezi haya hayataja tawarruk katika tashahud, kikao kile cha tawarruk ambapo kimetajwa katika mapokezi mengine. Thumma yasnau dhalika fi baqiyati salatihi, kisha hufanya hivyo katika sala yake iliyobakia. Hatta idha kanat as-sajdatu allati fiha at-taslimu akhara rijlahu al-yusra wa qa'ada mutawarrikan ala shiqqihi al-aysar, mpaka ikifika ile sijda ambayo inakutoa salamu, rakaa ile ya mwisho, akhara rijlahu al-yusra, huakhirisha mguu wake wa kushoto, Waqaada mutawarrikan ala shiqqihi al-aysar, atakalia makalio yake ya kushoto juu ya upande wake ule wa kushoto. Jalasa mutawarrikan, kikao cha tawarruk, ala shiqqihi al-aysar, kwa upande wake wa kushoto. Hii ni kikao na tashahudi ya mwisho katika sala yenye rakaa tatu kama maghrib au sala yenye rakaa nne. Qalu, masahaba wakamwambia, sadaqta, umesema kweli. Hakadha kana yusalli sallallahu alaihi wasallam, hivi hivi ndivyo alivyokuwa akisali sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa fi riwayatin inda Abi Dauda an Abbas ibn Sahl qala ijtamaa Abu Humaid wa Abu Usaid wa Sahl ibn Sa'd wa Muhammad ibn Maslama fadhakaru salata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Walikaa hao walikusanyika Abu Humaid Saidi na Abu Usaid na Sahl ibn Sa'd na Muhammad ibn Maslama radhiyallahu anhum, wakawa wanataja sala ya mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala Abu Humaid ana a'lamukum bisalati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fadhakara ba'dha hadha, mimi najua zaidi kuliko nyinyi sala ya mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, akataja baadhi ya hii iliyopokewa hapa. Qala thumma rakaa, kisha akarukuu. Fawadaa yadaihi ala rukbatayhi, akaweka mikono yake, yani vitanga vyake juu ya magoti yake. Kaannahu qabidhun alayhima, kama kwamba ni mwenye kuyashika yale magoti. Wawattara yadaihi fatajafa an jambaihi, akaiweka mbali mikono yake na kuwa mbali na mbavu zake wakati wa rukuu na sujudu pia. Ha? Mikono inakuwa mbali na mbavu. Qala thumma sajada, kisha akasujudu. Faamkana anfahu wa jabhatahu, akamakinisha pua yake na paji lake la uso pale katika ardhi. Sujud ni pua na paji la uso lishikane na ardhi, si kusujudu kwa paji la uso pua iko juu. Sawa eh? Hii tuelezea sifa kamili ya sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tunatakiwa tusali kama hivyo alivyosali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sallu kama raaitumuni usalli. Mtume anaamrisha jambo hilo. Kwa kusujudu ni paji la uso na pua zishike katika ardhi. Wanaha yadaihi an jambaihi, na huweka mbali mikono yake na mbavu zake wakati wa kusujudu. Wa wadaa kaffaihi hadhwa mankibaihi, huweka vitanga vyake mukabala wa mabega yake pale katika kusujudu. Katika kusujudu pia vile vitanga vinakuwa mukabala wa mabega, haweki mbele mbele hivi, mabega yako nyuma. Unaelewa eh? Si kwamba vitanga vinakuwa mbele mabega yako hapa. Hii mikono vitanga vinakuwa sawa sawa na mabega wakati wa kusujudu. Thumma rafaa ra'sahu, kisha huinua kichwa chake. Hatta rajaa kullu adhmin fi mawdhihi hatta faragha, mpaka kirudi kila mfupa, kila mfupa urudi mahali pake. Hatta faragha, mpaka kamaliza ile julus baina sajdataini. Ni lazima kutulizana, kila kiungo kirudi mahali pake, na mtu kusoma zile adhkar za julus. Kikao kilicho baina ya sijda mbili ni lazima, ni lazima mtu atulizane pale, kuna tumanina na kusoma rabbi ighfirli warhamni na dua nyingine zilizokuja katika julus baina sajdatayn. Thumma jalasa faftarasha rijlahu lyusra, kisha akakaa akautandika mguu wake wa kushoto na kuukalia. Wa aqbala bisadri lyumna ala qiblatihi, wa aqbala, akaelekeza upande wa kulia kwenye kibla chake. Wa wadaa kaffahu lyumna ala rukbatihi lyumna, akaweka kitanga chake cha mkono wa kulia juu ya goti lake la mkono wa kulia. Wa kaffahu lyusra, na kitanga chake cha mkono wa kushoto ala rukbatihi lyusra, juu ya goti lake la mguu wa kushoto. Wa ashara biusbuihi, kisha akaashiria kwa kidole chake. Hii ni tashahud. Hii kwa tashahud akaashiria kwa kidole chake hiki kuanzia mwanzo wa tashahud mpaka mwisho wake. Wa amma hadithu musii sala, ama hadithi ya yule Mwenye kuharibu sala. Fa inna lahu riwayataini, huyu ana riwaya mbili. Hadithi hii ina mapokezi mawili, ihdahuma an Abi Huraira radhiyallahu anhu wal ukhra an Rifa'ata ibn Rafi'in radhiyallahu anhu. Moja ya riwaya hizo ni kutokana na Abi Huraira radhiyallahu anhu akielezea hadithi ya huyu almusii salatahu, na riwaya nyingine ni riwaya ya Rifaa ibn Rafi radhiyallahu anhu. Qala wasaasuqu riwayata Abi Huraira kama fi sahihi al-Bukhari, mimi nitaelezea riwaya hii ya Abu Huraira kama ilivyo katika sahihi al-Bukhari. Mudhifan ilaiha ziyadat min riwayati Abi Daud, hali ya kuongezea ziyadati katika mapokezi ya Abi Daud. Kuna ziyadati ataziongezea katika riwaya ya Abi Daud. Fi babi salati man lam yuqim sulbahu fi rukui wassujud. Thumma asuqu riwayata Rifaa, kisha pia nitataja riwaya hii ya Rifaa radhiyallahu anhu kama fi sunani Abi Daud mujmi'a riwayatahu ba'daha ila ba'd, hali ya kukusanya riwaya yake baadhi yake kwenye baadhi nyingine. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.